Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe. Yeah, we are coming back, ladies and gentlemen. Official Roycan underscore 255 ndo jina langu. Mimi ni the most handsome boy presenter, niite crush wa dadako Raston Foji, mzee baba kipande fulani hivi.
Mme wa mtu au sio?
Mme wa mtu sasa. Ushi Gang, ambassador of the ghetto.
Gang kama gang.
Ambassador of the gate. Na Mama Dogo Brand, au sio?
Mama Dogo Brand, the billion dollar voice.
Yaani hapa kila mtu ana
Au sio?
Au ama nini?
Ama ni
kuna mme wa mtu, kuna mama dogo brandi, alafu kuna
Umeona? Ambassador of the ghetto.
Ambassador of the gate.
official.
Raston Foji mzee baba.
Na
Tuna Kashindi Taxi Service.
ya tuna Kashindi Tax Service au kwa kifupi wanaita KTS, ambao ni kampuni ambayo inafanya poa sana kwenye anga zima la kimataifa, na wametoa nafasi au wamewezesha vijana na wakaaji wote wa Marekani na nchi jirani kwamba kwa wenye mahitaji kama passport, kutafutiwa passport, kutafutiwa visa za kutoka US kuja Tanzania, kutoka Tanzania kwenda US.
Okay. Okay.
Okay.
Kuna wale wa passport nani, sorry, ticket, unataka kusafiri ufanye booking vitu kaa hizo.
Ticket, masuala ya kubook ticket na vitu kaa hizo yani.
Lakini pia kuna wale wa tax return wanajaziwa, kuna utaratibu unatakiwa pale kufanyika na wanafanya kwa uharaka, kwa uaminifu na kwa bei nafuu zaidi.
Chapkwani ile.
Okay.
Ulijuaje?
Yes, kuna wenzangu wale mwanasheria wa familia ambaye sasa hivi Roy ameshakuwa na mwanasheria wake ambaye KTS imemtafutia.
Wanasheria, mimi na mwanasheria. Kila siku mimi nawaambia. Mimi na mwanasheria wangu jamani. Acha kabisa. Mimi na mwanasheria.
Na tuna process ya kupata mwanasheria.
Tuambiane siri ya mafanikio jamani.
Tuna process ya kupata mwanasheria wa Kasako
Atapatikana.
Wakasako.
pia.
So unajua ni kitu cha kubonyeza tu.
Ni kubonyeza moja tu kudhibitisha, au sio?
Ni kitu cha kubonyeza tu, kuthibitisha tu pale chap.
Yes.
Maisha
Lakini
Na moja kwa moja tayari anapatikana.
yanaendelea.
kuna wale wa Medicaid kutafutiwa bima za afya,
Yeah. Masuala ya
Za
bima ya afya,
Okay.
afya,
bima ya magari pia.
bima ya magari pia wanafanya
magari.
Okay.
kwa
Wanaita bima ya chombo cha moto.
kuna issue, kuna watu mmeacha wapenzi huku.
Okay.
Kuna watu wameacha wapenzi huku. Mpo huko, mpo Marekani afu mmeacha wapenzi huku.
Kwamba baby wangu.
Kuna mapenzi alafu kuna mke.
Reunification hiyo.
Mmeacha watu wenu huku.
Umeacha inarahisisha.
KTS inarahisisha jamani.
Siwezi acha kupiga simu kwamba mbona leo hujanionyesha ulivyovaa. Wewe mtumie hela aje, wasiliana Kashindi Taxi Service aje, utaona
Fanya mpango aje
Sasa
alivyovaa kila siku.
umuone.
masuala ya leo umevaa nini ama umetembeaje sasa it makes sense.
Yaani nina wakati KTS tayari
Umeona?
Ni ile kwamba unajua maisha ni kitonga ujue.
isharahisisha mambo jamani.
Ukiwa na KTS maisha ni kitonga yana mpaka
Maisha ni kitonga fulani hivi Umeona? By the way, kuna hili sasa.
Yaani ile
yeah.
Mimi bana juzi kwenye mjini huko Insta sasa
Yeah.
Okay.
kuna mtaa mmoja hivi nilipita but anyway, anaitwa Nay True Boy, account yake ambayo iko verified. Back in the days alipost bana. Nataka ili tu nipate maoni kutoka kwenu. Anasema MWANAUME yote kuwa chawa ni dalili kubwa. Alitaja kwa asilimia kubwa. Hii ni dalili ya mwanaume aliye left group.
Sio mwenzetu tena.
Sio mwenzetu, sio mwenzetu tena, amesha left.
Okay.
Akasema asilimia 99 au 100 ya machawa wengi wa kiume ni wanaume wale ambao wame left group, afu akasema amini kwamba yani.
Okay.
Ehe. Na Ushi, tuanze na wewe. Umekuwa na marafiki wengi sana. Kwa upande wako wewe kama umewekwa chawa wa mtu?
Sio kali.
Pazuri hapo. Cha kwanza sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea katika maisha yangu. Kwa sababu bwana kuwa chawa wa mtu. I say so poa mwanangu.
Sasa, kama sio poa.
Yani so poa. Unajua kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo mtu ukiwa chawa sawa, unakuwa unavifanya ambavyo hata haviendani na situation jinsi ilivyo. Mfano sawa, naweza nikawa na chawa wangu. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila kitu nitakachomwambia lazima afanye kwa sababu ni chawa wangu. Kwa jinsi ambavyo mimi kwa uelewa wangu jinsi ninavyojua, ninavyoelewa chawa na kazi yake inakuwa ni ipi.
Unavyomuelewa chawa.
Umeona? Kwa hiyo unakuwa unafanya vitu vingine hata least hata kidogo, yani ambacho hata katika moyo wako hupo ready kukifanya kile kitu, lakini utafanya ili mradi tu.
Kwa sababu wewe ni chawa.
Okay.
Sawa? Ehe, umeona? Kwa hiyo kwa sababu hizo na vitu vingine vingine vinaweza vikanifanya mimi au vimenifanya mimi siwezi na sidhani kama inaweza ikatokea nikawa chawa wa mtu.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Unakubaliana kwa asilimia ngapi na hii kauli ya Nay wa Mitego kwamba mwanaume ambaye ni chawa ni yule aliye left group?
Yaani wewe hapo tayari tulishamkosa. Yaani kiufupi, yani katika group letu tayari tumeshamkosa tayari, tushamkosa.
Group la mamen hayupo.
Group la wanaume.
Tushamkosa tayari kwa sababu ukiwa wewe ni chawa kama jinsi nilivyoongea hapo awali.
Yaani hapo ashakuwa girl set.
Chochote ambacho atakachokuambia yule bosi wako ni lazima ufanye kwa sababu wewe ni chawa. Umeona? Kwa hiyo akitaka ile hivyo yani. Umeona yani lazima. Umeona?
Wanaume sio kali.
Mama Brandi.
Da.
Wewe kwa upande wako unaipa asilimia ngapi hii kauli ya Nay wa Mitego?
Naweza nikaipa 50% kwa sababu tuseme kwamba sasa hivi TZ, yani wanaume wengi washaona masuala kwa chawa ndo kama life ambao wanatengenezea familia, kula, kuvaa. So mwanaume kama mwanaume unatakiwa unajiamini na unajitafuta wewe kama wewe.
Ndio.
So unakaa every day upige simu, leo nimeingia kama wapi, wewe nyuma amevaa nguo ya 400,000, amevaa kiatu cha milioni. Tafuta pesa. So unazitafuta kwa mtu mwingine. So mimi ni brand, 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 brand. Hata akaunti yako ya M-Pesa haijawahi kumiliki hata 1000.
Basi tusiache.
Ha?
Basi jamani.
Yaani useme kwamba wewe mpaka ule apate ndio unapata. Yaani maanisha ule ndio unamweka kama Mungu wa pili kwenye hii dunia. Yaani sema wanaume wa design kama hiyo da. Hatujawatusi lakini unatakiwa ujitafute kama wewe.
Dainogi. Mzee baba.
Da, mimi napata shida.
Ni kuamua moja kwa moja.
Sipati picha kwamba kwa sababu najua hiyo ni bato ya yeye na Mwijaku.
Yeah, kweli.
Mimi najiuliza Mwijaku angekuwa ndugu yangu. Yaani angekuwa ndugu yangu.
Ingekuwaje au
Kwa sababu katika watu ambao sijawahi kuelewa kabisa katika dunia
Tangu dunia imekuwepo.
ni Mwijaku.
huyo jamaa naye yumo. Maana kuna vitu anavifanya. Unaweza ukaamini kwamba kweli huyu jamaa amesha left.
Na me left.
Huyu sio wetu. Lakini sasa huwezi kujaji hayo mambo.
Huwezi kujaji moja kwa moja.
Wewe moja kwa moja. Ila kuna namna jamani.
Inabidi tumwamini Nay.
Da.
Yaani kuna namna tu kwamba mtu hupaswi kuwa chawa.
Hiyo mshamtoa kabisa.
Kwa sababu kikawaida tu chawa hajawahi kuwa kwa mtu ambaye ni msafi. Ili uwe na chawa lazima uwe mchafu kwanza.
Umeona? Wewe mchafu kwanza, afu ndo kuna ile chawa na wenyewe.
Yeah, tuseme before watu walikuwa hivyo checheni.
Yaani unaoga kila siku.
Chawa nyingi kichwani.
Unaoga kila siku. Unafua nguo kila siku. Hao chawa wanatoka.
Wanatokea wapi? Kwa mfano.
Kwa hiyo kama wewe ni msafi huwezi kuwa na chawa. Yaani katika maana yoyote ile. Hata kwa huko wanaojiita machawa sijui chawa fulani, ina maana kuna namna tu, kuna kitu, kuna vitu haviko sawa.
Kuna kauchafu fulani. Yeah, kwa sababu before ilikuwa kama wewe sio msafi, chawa ni rafiki yako.
Yeah.
Najua hiyo inajulikana kwenye jamii ambayo inatuzunguka.
Amini kwamba yani.
Hey.
Anyway, tumalize na hili hapa la Nandy kimataifa. Nandy bana, kuna back in the days alipost pia mjini Insta akasema kwamba wimbo wangu mpya ni wimbo ambao kila mtu atauimba, hautobagua mtoto, mkubwa, mzee, wote mtabeng nao. Namalizia malizia kikao cha tarehe soon na kuja kuwajuza mashabiki zangu, comments zenu na DM naziona, na kuja kuwasanua very soon.
Asitutishe bana.
Mkwara mwingi, afu mwisho wa siku kitu kije afu kisiwe happen kwa watu.
Asitutishe. Yeye atoe kazi tuone. Yaani yeye atoe kazi tu tuone.
Yaani aachie ligoma tu.
Mbona asitutishe sasa?
Yaani aachie ligoma moja kwa moja.
Yaani achie ngoma.
Tatizo anakuja kwa mkwala sana. Unajua kuna ile mtu anaweza kanaongea sana kiasi kwamba paka
Umeona hapa kati hapa kuna issue ambazo zinaendelea kitaifa. Kuna issue moja ya bandari.
Yeah.
Kuna enjoy mjini YouTube kule.
Kuna enjoy. Yeah.
Kuna sumu. Kuna maokoto. Hivi amejipanga vipi kuja kushusha hizi issue ili kila mtu abeng na kazi, ili tumzingatie.
Hizi issue zote watu tumzingatie.
Kwa hiyo hatuhitaji maneno.
Kwa vitendo vingi.
Tunataka tuone amefanya nini. Yeah.
Alafu ndo tukubali moja kwa moja.
Yeah.
Yeah, alafu unajua James Tupatupa mkataba umeisha.
We.
Yes, ameagwa rasmi leo.
Kwa turupa turupa tupo naye tena.
Yeah, Tupatupa saizi James Tupatupa kwenye kona ya habari hatutamsikia tena
James Turupa Turupa.
Kwa sababu zipi?
mpaka pale atakapotangaza tena kwamba amejiunga wapi.
Kwamba yuko wapi?
Alikuwa Clouds Media.
Okay.
By the way, kumekuwa na kambadilishano kazito sana kwa watangazaji.
Yes. Wamemwaga kabisa hapa kwenye ukurasa wao wa Twitter, wamemtakia kila laheri.
Kila lenye heri.
Japokuwa kuna watu wametoa hisia tofauti kwamba haiwezekani kuleta masuala private kwenye media, mambo ya mkataba kuelezea, lakini ndio hivyo.
kuyaongelea yote mpaka kwenye media. Yeah.
Yeah.
Jamaa hayupo, kwa hiyo watamisi kwa namna aliyokuwa anafanya.
Sema miongoni mwa wanahabari ambao walikuwa wakiuelezea mpira kwa namna ya tofauti, kuna namna nilikuwa namuelewa sana bwana James Turupa Turupa.
Yani alikuwa anauelezea.
Yeye na ndugu yangu Adam Mchomvu walikuwa wanabebana sana.
Lakini auzi.
Sema sisi tumtakie kila lenye heri Kasaco TV na timu nzima ambayo ipo nyuma ya Kasaco, tunamtakia kila lenye heri, maisha mapya na huko anakoenda.
Yeah. Yeah.
Yeah. Mwisho kabisa nimalizie na hii.
Yeah.
Kufuatia ajali ya lori la mafuta iliyoungua moto siku ya jana eneo la Ubungo, Kibo, Dar es Salaam, jeshi la zimamoto na uokoaji wamefanikiwa, limesema kuwa zaidi ya lita 20,000 za mafuta zimeokolewa kati ya lita 39,500 zilizokuwa ndani ya lori hilo.
Jana, yeah. We.
Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Kinondoni, mratibu mwandamizi Elisa Mugisha.
Okay.
Amesema pia takriban vibanda 19 vya wafanyabiashara vilivyokuwa vimeshika moto viliokolewa huku pikipiki mbili zikiteketea kabisa.
Vimeungua.
Kabisa. By the way, ilikuwa ni moto fulani hivi. Unajua ni moto ambaye ulikuwa ni moto ambao kuna namna watu walikosa attention.
Ulikuwa wapi?
Unajua ilikuwa ni kwanza ilikuwa ni imeshabiana, yani ilienda moja kwa moja siku ya Simba Day.
Yes.
Umeona? Sasa watu bado wapo kwenye shamra shamra za Simba Day, ndo hivi sasa roli ndo lenyewe hapa, roli liteketea ndugu yangu. Imagine yani kuna ile ukiangalia kwa juu yani unaona moshi ni mweusi.
Da.
Ndio useme kwamba hichi hapa acha kabisa.
Yeah, so unaona yale mafuta yanakuwa yamefungwa. Vile yanavyosheki yanakuwa yanatengeneza mlipuko ambao msipokuwa makini, pakitokea moto kidogo sana hata wa sigara, kosa kabisa.
No smoking.
Na ndio maana nafikiri kwenye yale malori lazima attention pa attention please ya
Wanakuwa wameandika kabisa danger
Yani
danger, weka mbali.
kama mita 100.
ni bomu hatari sana. Bahati mbaya sana wanaokuaga wanakutwa kwenye hayo majanga wanakuwa maskini ya Mungu. Hawana taarifa yoyote na kinachoendelea.
Hawapo.
Ni mtu upo kwenye mishe zake kama ile ilivyotokea kwa yule jamaa mwendo kasi.
Ya kweli. Alikuwa kwenye
Yaani upo kwenye mishe zake tu, mwendo kasi ikakosea njia ikamfuata ikambamiza ukutani, basi yani mambo yakawa yameenda hivyo.
Ya. Ipo ilikuwa mishe zake tu za kawaida.
Kwa hiyo
Ni watu ambao wanadhurika sana.
Ukiona umelala umeamka ni jambo la kumshukuru
Da.
Kikubwa ni tumuombe Mungu atuepushe na vitu
Mungu.
yeah.
vya aina hii. Ni jambo la kumwomba Mungu atuepushe, atukinge na haya yote.
Na vile vile unavyotoka nyumbani unatakiwa unamkabidhi Mungu kunakoenda.
Anyway,
Bila kutangulia.
Hivi Ashanti unasali mara ngapi kwa siku?
kwa siku.
Kwa siku unakwambia siku zote ukipata jaribu ndio utajua Mungu yuko wapi.
Yeah. Okay.
So tuseme kwamba
Kwa ni na ile wale unausubiri.
sio kusubiri, tuseme kwamba unaweza ukawa na bidii ya kuomba everyday, lakini unakuwa unaangalia, yani mtu unakuwa yani nina shida, yani Mungu nione. Nione, yani every day, All time unakaa unaomba. Unaelewa, inakuwa na tofauti.
Kwa sababu una shida.
Wapo wengi, lakini useme kwamba mimi mwenyewe tu hapa dogo fulani anavyonisumbua usiku naomba sana.
Ukiwa una shida ni kitonga.
Mungu Baba Mungu.
Yaani msaidie basi alale kidogo mimi nipumzike.
Unaomba Mungu ampumzishe kwa amani au ampumzishe?
Ah, no, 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 no. You guys are too much.
Anyway, back in the days kumekuwa kuna msanii ambaye anajiita kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii matajiri sana kwa hapa.
Okay.
Nafikiri kama mmekuwa mkipita pita mjini status huko maeneo ya WhatsApp, lazima hichi kitu kutakuwa kuna mtu amewahi kukiona.
Duka limefungwa lakini pesa zinaingia.
Duka pesa zinaingia, caption fulani hivi kwamba
Caption hizo.
Yeah, tujaongea kwa sababu ati caption zinaongea.
alafu kuna kile kiatu cha namna hii kwamba mimi ndo msanii tajiri kuliko wote kwa hapa, msanii mwenye pesa.
Lakini mbona kuna mtu ashakichoma kile?
Umeona?
Kwa dharau yani.
Hey.
Ila sema kuna kitu kimoja, kwa sababu hiyo issue mwanangu, yani kuna siku moja yani niliwahi kuona tena katika pita pita zangu katika status, nikaona ile jamaa kautupia, yani kama vile tulipigwa fulani hivi, kwa sababu yani tukiangalia tukifuatilia ile video kiundani zaidi, yani kama kijachoma moto, si unajua?
Show kali.
Umeona?
Yaani tuseme kuna emoji fulani ambayo imewekwa pale hapo.
Yani kama kuna emoji fulani, yani kama vile imekaa pale kama tumepigwa vile sticker, umeona?
Kuna hadi stika za kuficha moto.
Tupo mbali.
Umeona?
Acha kabisa.
Kwa hiyo yani kama tumepigwa fulani hivi, si unajua? Na nafikiri kwamba pale mimi nilidondosha comment nikasema kwamba media tujitahidi tu
Okay.
Tumepiga.
tunafanya vitu ambavyo vipo real, like tusiwe tuna support ujinga na tusiwe tunafanya vitu vya kijinga. Uwezi ukasema kwamba kitu ambacho kipo hivi kumbe kipo tofauti na uhalisia. Kwa hiyo ina maana kwa haraka haraka pale tulipigwa.
Anyway, kutokana na hiyo issue ya wasanii kujiita matajiri wa hapa, kujiita ni matajiri, nilikuwa kwenye mjadala TikTok live na jamaa wangu mmoja ambaye yuko Marekani.
Hivyo.
Yeah.
Tulikuwa tunalizungumzia hilo na haya hapa ndio maoni yake.
You are in Tanzania, you are staying in Tanzania, my friend, you are thinking in T shillings. Eh? You are getting 1 million, you are saying, I'm a rich kid. You are going to the club, popping champagne. What is 1 million? 1 million is a price for a shoe in US.
Okay. Okay.
What?
True. You understand me?
That is a 1 million.
Yeah. Vijana, these youth in Tanzania, they have to think in dollars, man.
Okay.
The moment you think in dollars, trust me, you're going to be wise. When you get 10 million, you'll be like, I'm nothing. There's a kid like me out there.
Haya hapo ni maoni yake sasa kwamba asilimia kubwa vijana wetu huku kwamba kuna ile akiwa na milioni 1 ndio huyo hapa anaenda club na nini, anaagiza mavinywaji, ana pop
Anaweza
Okay.
champagne na vitu kaa hizo na nini. Hiyo ni milioni 1 ya shilingi, afu ndio huyo hapa anajiita mi tajiri.
Mi tajiri.
Umeona bana? Mpaka tunakuwa tunapostiwa status za vijembe na vitu kaa hizo kwamba nimenunua simu milioni 3 na nini hivyo, yani unajua zile
Aina gani?
nani ni kampuni kubwa.
Okay.
Anyway, jamaa alikuwa na summarize kwamba we have to think in dollars.
Yeah.
Tuache kufikiria kwenye shilingi. Unajua unapokuwa na shilingi kwa upande huo wa ndugu zetu ambao wapo nchi huko nchini ulimwenguni sasa,
Wapo ulimwenguni.
Yaani kwa una watu sasa.
ulimwenguni Marekani, huko ulimwenguni Marekani nakwambia hiyo 1 million ni kama hela fulani tu ya usafiri.
Kona watu.
Yeah.
Yaani hata tiketi haijakata.
Alafu kuna mtu anayo hapa, ndio hiyo sasa ndio anajikuta kwamba oya, mi boss ujue. Acha kabisa. Maoni yako Ushi.
Ya, kikubwa ni kwamba tuzidi kuwashauri, like hata kama huwezi kuwashauri kwa ku face, yani face to face, like hata kama katika media yetu hii ya Kasaco TV, nafikiri kwamba wapo watu wengi sana, tuna mafansi wengi watakuwa wanavipitia hivi vipindi, au sio?
Nchi nzito hii.
Na ushauri wetu tunaodondosha tu hapa hapa, wajue kwamba wanachokifanya sio.
Tuna vijana wa hovyo sana.
This is life, so maisha ni yapo hivi leo, kesho itakuwa tofauti na jinsi ambavyo unavyofikiria.
Kesho itakuwa vile ya.
Kwa hiyo huwezi ukajikuta kontawa kisa una milioni yako au una milioni 2. Sawa, yani kama una milioni 2 yako ni ya kwako pamoja na familia yako.
Ya kwako
Yeah.
Isiwe sababu ya wewe kufanyeje kuanza kudharau watu wengine na kujiona kwamba wewe tayari ya
Kumdharau mtu mara caption mbili.
Unatuvimbia sasa.
unatuvimbia, sawa?
Imekuwa
Jamani.
Yani ile ni ya kwako pamoja na familia yako.
Sawa.
1 million inasababisha tukose amani.
Ya ndo hivyo. This is life.
Kweli.
Leo utakuwa ipo hivi, kesho utakuwa tofauti. Huwezi ukajua nani atakusaidia katika maisha. Huwezi ukajua nani ambaye anaweza kasaidia hata familia yako wewe usipokuwepo.
Okay.
Huwezi ukajua. Kwa hiyo kitu inakuwa ipo hivyo.
Mama Dogo Brand.
Ya, mimi kauli yangu siku zote nasemaga kwamba usijidharau wakati hujui kesho yako ikoje. So tuseme kwamba unaweza ukaongea sana alafu unaonekana kwamba unaongea kitu ambacho hakionekani mbele za watu. Tuseme kwamba pesa ni za kwako na sio mpaka kila mtu ajue kama una pesa. Na sio kusema kwamba ukiongea ndo watu wanasema fulani ana pesa, ama ukiona watu wanakuongelea ndo unaona ndo kiki ama ndo maisha ya mtu anatakiwa kuishi. No. Elewa kwamba kuna life baada ya haya, ama kuna maisha tofauti na ya mtandaoni.
Ya.
Unaelewa, una familia na unaitwa baba, Na watoto wako ipo siku watakuletea wajukuu. So unatakiwa ufanye kitu ambacho kinaeleweka mbele ya jamii inayotuzunguka.
Okay. Mzee baba sasa tumalize na wewe.
Kuna ngoma moja ya Mwana FA, uendelea tu.
Acha.
Anasema tafuta sana hela lakini usipige nazo picha.
Okay.
Ni moja kati ya ushauri ambao tafuta sana hela
Tafuta kwanza hela hapo usipige nazo picha.
Lakini
Yaani lakini
lakini
usipige nazo picha, yani
unaitafuta sana.
usipige nazo picha.
zitafute lakini yeah.
Yaani tafuta ziwe zako ila usipige nazo picha.
Usipige nazo picha.
Okay.
Maisha yanabadilika haya.
Wewe endelea tu.
Yeah.
So kuna namna fulani kwamba watu ni ukiwa kijana wa hovyo utakuwa mzee wa hovyo, utakuwa na mke wa hovyo, watoto wako watakuwa wa hovyo, mpaka wajukuu wako, wajukuu zako watakuja kuwa wa hovyo.
Wahovyo ya. Ni wahovyo vile vile.
Wahovyo, yani familia nzima ama ukoo mzima.
Familia nzima inakuwa ni ya watu wa hovyo. Kwa hiyo cha kuwasaidia ndio msanii kufanya kiki sio vibaya, lakini kiki gani unatufanyia? Unataka kutuonyesha nini? Kama una shida zako binafsi na mtu, acha kuzibebesha kila mtu.
Sio mpaka tujue bana.
Yani acha kuzibebesha kila mtu, kwa maana kwa mfano umepata milioni 1. Kuna dogo fulani hivi yupo Marekani, aliondoka akiwa na miaka 8. Anafika kule kuna wajomba alikuwa amewaacha huko. Akaambia, okay uncle, basi nimekuwa mtu mzima na mimi na maisha yangu. Hem, niambie kitu kimoja nikusaidie.
Kimoja tu.
Kimoja tu, yani ambacho maishani kitakupunguzia mzigo. Mjomba huyo na karatasi na kalamu, chora mahesabu, chora mahesabu, chora mahesabu. Akatuma bajeti ya milioni 5,600,000.
Hivyo tu.
Dogo zilake wow. Anko, yani hapa ndo umeishia tu milioni 5,600,000. Si dala 2800 hizi. Sijui dala 2800 dala. Sasa hizi
Utanunua nini?
utanunua nini? Utafanya nini? Rudi, tengeneza bajeti, tengeneza project ya milioni 50.
Okay.
Kisha uitume. Yaani unatamani hapo ulipo ufanyie project zako hapo. Unafanya project gani?
Ipi?
Ipi? Anko, hiyo ni pepo ya kimaskini na kusumbua, inabidi uombewe. Sasa kama mtu anadharau dala 2800.
Milio sasa ya kutosha.
Wewe unakuja kutuvumbia na dala 500.
I make sense.
Lazima utakuona na umeanza ku left group. Au
Umeanza kuleft.
Yaani hiyo ndo kauli mbiu.
kwa sababu
Yaani kama una left hivi.
Sasa kama ukileft tutafanyaje? Tutakutakia kila lenye heri tu. Hamna namna.
Simba Day ilifanyika Dar es Salaam. Lakini kuna watu hapo wameunguza hiyo milioni. Yaani imeungua tu ule ule usiku wa Simba Day tu hapa hivi.
Ya kweli.
Milioni ikawa imekatika na hakuna stress waliipata, ni hela ya kawaida ya matumizi mpaka leo
Na maisha mengine yakaendelea.
Na hata kuambia kwamba amefanya hichi.
wanaendelea kutumia hela nyingine. Sawa, kwa hiyo ni basi
Huu mjadala bana ni mjadala mzito sana. Tulianza nao, tunakwenda kumaliza nao pia.
au sio?
Leo tuna mgeni bana. Tulikuwa na mgeni, tutakuwa naye tayari ni mwenyeji kwa sababu yeye kashasema yeye sio mgeni tena.
Sio mgeni tena.
Yeye ni mwenyeji. Kwa hivyo ameingia mwenyeji.
Ameingia kiwenyeji wenyeji.
Mama Dogo Brandi, umesha promise watu kwamba ndo hivyo yani inabidi tuishi sasa, wakae kwa kutulia, kuna kitu kinakuja kutoka kwako. What next? Nini yani tunapita vipi mpaka kufikia kuwaburudisha hawa watu ambao wamejiandaa kupata burudani kutoka kwako?
Mambo yatakuwa ni mengi so. Hata ukianza kuyaeleza itachukua kama kidogo.
Hatumalizi leo.
Unaelewa? Sasa unajua ukianza kumwambia mtu unaanza kumtolea uondo. Yeah, unatakiwa mtu unamfanyia surprise. Anasema da, kumbe ndo alikuwa anaandaa hivi.
Okay. Mbona sijui.
Yaani kitu surprise fulani amazing.
Yaani surprise fulani. Alafu kuna watu wengi walikuwa wanawishi sana kuniona nafanya kazi na yeye anafanya kazi na watu ambao wanatokea kwenye True Music. Najua inaeleweka.
Yeah.
Tuseme kwamba nawaahidi yani kama nitafanya kila kinachowezekana ili nianze na kati ya mmoja wao na hiyo kundi.
Hiyo haipingiki.
Okay.
Haipingiki.
Ushi Gang, ambassador of the ghetto.
Baba. Au sio?
Chochote kile ambacho unaweza ukawaambia watazamaji ambao tulikuwa nao kuanzia siku ile mpaka leo yani.
Yaani nafikiri kwamba watazamaji wetu wazidi kutusapoti na nafikiri kwamba tumewaletea bimdada Mama Brandi.
Mama mmoja hivi.
Nafikiri tutakuwa naye hapa kuanzia katika kila siku naitwa leo na siku zijazo.
Yeah.
Wazidi kutusapoti katika kila tunachokifanya. Ya, hivyo yani.
Eti si mmea mtu sumu eh? Eti mmea mtu si ni sumu lakini.
Mme mtu sumu. Sumu. Unaambiwa kwamba mme mtu sumu, geto kuna maziwa.
Mmea mtu chochote bana, mmea mtu.
Mme wa mtu hivyo hivyo.
Yes. E bana, sisi imekuwa happy sana.
Yeah.
Maana unajua countdown ilikuwa kidogo ina muda.
Imemisika.
Then tumerudi, we are back na tutaendelea kufanya kama kawaida.
Yeah.
Lakini ndio hivyo, ingizo jipya lishaingia tayari.
Kuna igizo sasa.
Yeah, kwamba watu walikuwa wamemiss sauti ya kama ya Ashanti. Kwa hiyo ndio hiyo bwana, ile sauti ambayo walikuwa wamemiss imetokea.
Imekuja na matunda ya aina yake.
Imekuja, yani maombi yao yametokea, so tutarajie mengine makubwa zaidi na tutazidi kufanya kwa namna ambayo ni tofauti, kwa sababu ma role model na waliotuletea hizi inspiration za hizi mambo hawatoki nje ya mipaka hii kuanzia kilomita 200 kurudi.
Yeah. Yeah. Hapa
Yaani tumepata ma role model kuanzia kilomita 300 kwenda mbele.
kwenda mbele huko.
Yaani tuseme majuu huko kaona
Ehe, majuu.
Wanatoka mbali sana.
watu.
Kuona watu.
Amini kwamba
Klabu sio ndogo.
Kwa hiyo madam mazingira yana support, basi tutafanya kikubwa zaidi.
Maokoto sasa si hapo.
Au sio?
Maokoto si hapo. Eh bana, mimi ni the most handsome boy presenter, niite crush wa dadako, ananiita official Roykan_255. Imekuwa pleasure sana kuwa na Ashanti leo. Mi sitaki kusema lakini naamini kwamba tutakuwa naye na utaenjoy kupitia yeye. Asante kwa ambaye tulikuwa nawe kuanzia tamu ile pale mpaka tamu hapa. Naitwa official Roykan_255, Raston for Jibze Baba upande fulani hivi the MVP.
Au.
Lakini pia tupo na mama sana, the queen herself, Ashanti in the building jamani, ambassador of the ghetto kipande fulani. Tunasema bye bye, tukutane another time.
Kasaco TV. We make it happen.